Anaongea yeye, hamna shida. Unaweza ukaa.
Majina yangu naitwa Zakayo Salawa Migeke, ndiye katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa kata hii ya Nyegezi. Leo ni siku ya uchaguzi. Tumefanya kampeni katika mazingira binafsi ni mazuri kwa sababu hakutokea na jambo lolote ovu, isipokuwa zilikuwepo hujuma ndogo ndogo. Lakini siku ya leo kwa kata ya Nyegezi uchaguzi haukuwa huru na haki kabisa. Ninasema haukuwa huru na haki kwa sababu kuna sehemu ya vituo tumeshuhudia wagombea wakija na karatasi za kupigia kura wametoka nazo nyumbani. Tumeshuhudia watoto wa shule wakiwa na makaratasi wamekuja nayo kwenye kituo cha kupigia kura, na ni udhibitisho kwa sababu kuna mwenyekiti mmoja wa mtaa wa Aswila anaitwa Peter Rugega, tumemkamata na karatasi 40 za kupigia kura. Wananchi wenye hasira kali wanaokipenda Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wakamwonyesha wanahitaji nini. Niseme ukweli, wamemshambulia, polisi walikuja wakamchukua. Tunategemea vyombo vya habari mtatusaidia kuhusu swala hilo, na tunategemea serikali itachukua mkondo wake, kwa sababu mtu kama yule amekiuka kanuni. Ni mwenyekiti wa mtaa ambaye anategemea kupigiwa kura, lakini amekutwa na karatasi za kupigia kura. Lakini haitoshi, ni mitaa mbalimbali mawakala wetu wa Chama cha Demokrasia Maendeleo CHADEMA wametolewa nje ya kituo, nje na kanuni. Kanuni zinataka wakala akae ndani ya kituo, lakini cha kushangaa mawakala wetu walitolewa nje wakidai kuwa maeneo yale ni finyo. Lakini imagine maeneo kama ya umma, shule za msingi, darasa ni kubwa, unaniambiaje kwamba ni chumba kidogo? Lakini ndiyo imekuwa hivyo, watu wetu wametolewa nje, tukawa wapole, kula zimepigwa. Tumeendelea kubaini matatizo mengi. Viongozi wetu wa chama, wagombea wenye viti ambao ni halali kabisa kuingia sehemu ya vituo wamezuiliwa, hawatakiwi kwenda hata kuonana na mawakala wao, lakini wenzetu wanafika wanasalimia, wetu wamezuiliwa. Sio hilo tu, kwa mtaa wa Nchenga na California, mimi binafsi nilikamata mtu amekuja na kula kupiga kula, nikamfuatilia kwa sababu walitaka kunizuru na kunishambulia wale mawakala, maana walihusika mawakala wa CCM pamoja na wale waandikishaji wakaanza kunishambulia. Niwe mkweli, nilijikinga kupitia filimbi hii. Nilipuliza filimbi, wananchi wakaja na askari akaja akaniuliza kwa nini nimepuliza filimbi. Nikamweleza nimepuliza filimbi kwa sababu nilitaka kushambuliwa. Kilichoendelea kwa kata ya Nyegezi sio uchaguzi huru kabisa, ni uchaguzi ambao umegubikwa na matatizo mengi. Mawakala wetu wametolewa nje, na mpaka ninavyoongea na wewe hapa California hatuna mawakala, wote wametolewa nje. Chenga baadhi ya vituo wametolewa nje, lakini mitaa mingine mawakala wapo, isipokuwa hujuma ndio kama hizo, kutolewa nje, kunyanyaswa na kuingizwa kula chafu ambazo hatujui wamezipigia wapi. Msimamo wetu kama kata ya Nyegezi, hatutawatambua wenye viti wa mitaa watakaoapishwa kupitia Chama cha Mapinduzi mpaka pale serikali itakapoweka sawa haya mambo ya uchaguzi. Watawaapisha wao, hatutafanya kazi nao kwa mujibu tulivyojipangia kama chama chetu kata ya Nyegezi. Asanteni sana.